Pupa, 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 hadithi ya mwisho. Hadithi ya Pupa inaelezea dhuluma za Bi Mtego na wenzake wanaowaandaa watoto wasiojua mbe wala te ya maisha na kuwatumbukiza kilindini wasimoweza kujitoa. Mwakuona alikuwa amezaliwa katika mtaa duni wenye nyumba zisizo za thamani ya kuitwa nyumba. Kwao kulikuwa kunaitwa Mwinamo, sandifa na nyumba zilizoinamiana kwa sababu ya uzee. Mwakuona alikuwa kifungua mimba katika familia ya watoto 12. Changamoto za umaskini zilikita mizizi kwao. Jioni moja akiwa ametoka shuleni Kazamoyo, alimwona bibi mmoja, alimsalimia na kujitambulisha kama mfanyikazi wa kampuni moja maarufu mjini ambayo ilikuwa ikitafuta vijulanga na kuwadhamini. Hisani ya bibi huyo ikimfunika macho akaona kiwi, akawa amenasika. Aliahidiwa kuwa angepata ufadhili wa masomo na kuwa angekuwa tajiri. Masharti yalikuwa mtu afanye kazi ughaibuni kwa muda wa mwaka mmoja. Mwakuona alikuwa kidato cha tatu, umri wa miaka 16, huku akiwa kapata umbo la kuitwa msichana. Huku wakala huyu akimwangalia Mwakuona na kuona jinsi angerembeka baada ya nywele kupelekwa kwa saluni, kuvaa viatu vya mchuchumio. Naye Mwakuona alikuwa akiwazia jinsi angewasaidia familia yake baada ya kutajirika. Mwakuona alikuwa atengenezewe pasipoti kwa muda wa juma moja, kisha alikuwa apewe visa. Nauli ya ndege ingegharamiwa na mwajiri wake. Baada ya siku 7 mikakati yote ilikuwa imekamilika. Alikuwa atoke kisiri akienda shuleni ili wazazi wake wasijue siri. Alipofika mjini alipatana na Bi Mtego. Alipoona simu ya Mwakuona alijua kuwa ndoano yake imenasa. Chombo ki pale pale kinywani mwa samaki na kingetumika kunasia mwingine. Bi Mtego alimwendea Mwakuona alipokuwa hakujua vipi aliyemsaidia ndiye anayemtumikia. Iwapo angekuwa na utambuzi huu, ungekuwa wakati bora wa kujinasua. Mwakuona alijuzwa kuwa kabla ya kupelekwa kwa mwajiri, alihitajika kuandaliwa kwanza ili waelewane na mazingira ya ng'ambo. Kazi yake ilikuwa kula na kunywa na huku miguu ikisuguliwa kwa vifaa maalum vya kielektroniki, kutengenezwa nywele na kulainishwa uso. Aliandaliwa na kwa muda wa majuma 6. Kila aliyeingia alitoka akiwa amebadilika kabisa, ngozi ikawa tepetepe kama ya mtoto mdogo. Wakati huu wote wazazi wake Mwakuona walikuwa wamemsaka kote bila mafanikio. Waliripoti kwa polisi, lakini kwa sababu hawakuwa na pesa za mafuta, kesi iliishia pale pale. Waliomtangulia Mwakuona kwenda ng'ambo ya ukware wasioifahamu walikuwa wengi. Leo ametolewa, ana furaha gaya. Anakumbuka hajawahi kumwona Bi Mtego tangu amlete kwa matayarisho. Gari la kifahari lilimjia pekee, amebebwa backleft, afunguliwa kama kigogo. Hata hivyo alikuwa akishangaa mbona siku hiyo kapewa nguo fupi sana, huku akifikiria huo ndio ustaarabu wa waendao ng'ambo. Alipelekwa kwa jengo la kifahari kwa jina la Chengawis. Mapokezi alikaribishwa na watu waliomfahamu. Msichana aliyempokea alimuomba aketi kwa sofa, huku akimwambia watatu wanampigania, you are a hot cake. Aliona wasichana waliovaa kama yeye, huku wanaume waliokuwa mapokezeni wakisema anamtaka huyu. Mwakuona alipopelekwa kwa chumba chake alimkuta mwanaume. Mwakuona alikuwa amekwisha elewa kilichokuwa kinafanyika. Mwakuona alilia sana, alimlaani Bi Mtego. Jioni Mwakuona alipelekwa kwa wasichana wenzake. Mliwaza kumliwaza. Waliongea mengi jinsi ya kujiokoa kutokana na udhalimu waliokuwa wametendewa. Sasa imetimia miezi 7. Usiku wa manane alibahatika kwenda msalani bila kuandamwa kinyume na ilivyo handa. Alijikunyata pembeni na huku akijaribu kushika mitambanya na kuruka nje. Amekimbia kwa muda wa saa moja, bado anahisi kama amefuatwa. Alitamani afike kwao, kituo cha polisi na kutafuta mashirika ya habari Kusimulia yaliyomfika. Wakati huu Chengawis walikuwa wakimtafuta kila mahali. Ufahafu wa anwani pupa. Pupa ni hali ya kuwa na haraka au pupara. Bi Mtego na wenzake wanataka utajiri wa haraka na hivyo kutumbukiza watoto wasiojua mbee wala che kilindini wasioweza kujitoa. Anawalaghai wasichana kuwa wanapelekwa ughaibuni kusomeshwa, ila wanaishia kupelekwa kwa mandanguro huko Chengawis ambako wanashurutishwa kuhusiana na watu kimapenzi. Mwakuona ana pupa ya maisha vilevile, anabahatika kutoroka. Malengo yake ni kuripoti katika vyombo vya habari na kituo cha polisi. Mwisho wa hadithi zetu, hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo. Swadakta.